Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na alichokisema mwenyekiti ya bodi ya wakurugenzi ya klabu ya soka ya Simba Sports Club anayefahamika kwa jina la Salimu Abdalla Try Again, ambapo Salimu Abdalla Try Again mara baada ya klabu ya soka ya Simba kupata alama moja dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya USGN ya Niger. Kwa upande mwingine, kuna mchezaji ambaye aliweza kuwa tishio uwanjani, aliweza kumsumbua sana Mohamed Hussein Shabana, alikuwa amevalia jezi namba 33, hapa tukienda kumwongelea Victorien Adebayor, ambapo kwa sasa anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba na tayari Simba wameanza kufanya mazungumzo na wakala wake kuona ni nini ambacho kitafanyika kuhusiana na mchezaji huyo kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Hebu msikilize Salimu Abdalla Try Again akiuzungumzia mchezo, kisha kwa upande mwingine mara baada ya kuzungumzia mchezo akaja kuzungumzia dili la Victorien Adebayor kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club.
Asante sana kwa kweli, tunamshukuru Mungu kwamba tumepata matokeo ugenini. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu tulikuwa na changamoto za hapa na pale, lakini hali ya hewa kidogo haikuwa rafiki. Nawapongeza sana wachezaji wangu kwa kweli, wamefanya kazi kubwa, wamecheza kiutuzima, wameonyesha kwamba ni wachezaji matured, wameweza kupambana na kuhakikisha kwamba angalau tunapata pointi moja. Kusema ukweli, mechi ilikuwa ngumu. Hali ya hewa kwa kweli haikuwa rafiki hata kidogo, na tulipata changamoto kidogo, baadhi ya wachezaji hawakuwa kwenye hali nzuri, lakini kusema ukweli, nawashukuru sana technical bench na wachezaji wetu kwa ujumla, wamepambana mpaka kuweza kupata angalau hii pointi moja ambayo kwa kweli itatusaidia kuweza kuongoza hili group letu. Unajua, mbinu za kimchezo ni mbinu nyingi, kwa hiyo tulikuwa hatutaki kuwapanikisha wachezaji wetu na kuwapanikisha wapenzi wetu kuonyesha kwamba tuna problem. Kwa hiyo tuliweza kumaintain hiyo siri ili tuweze kuwa pamoja kama timu na tuweze kushinda kwa pamoja. Hata kama tukipoteza bado tukipoteza kama timu, kwa sababu wote tumekuja kwa lengo moja, kuja kushinda, kuja kupambana. All in all tumepata pointi moja, tumepambana kwa kadri tulivyoweza. Sasa tunaangalia matokeo ya mbele. Kwanza hii itatupa confidence ya kwenda kucheza Morocco, hii point moja, lakini la pili sio ameshatangulia kama advance part kwenda kuweka mazingira mazuri ya kule. Kwa hiyo naamini baada ya siku moja au mbili hivi tutaondoka hapa kuelekea kule Casablanca nchini Morocco na hatimaye kuelekea kule Berkane. Niwahakikishie tu Watanzania kwamba safari ni ndefu, tunahitaji dua zenu na tunahitaji maombi kwa sababu safari ni ndefu, huku ni ugenini. Unaweza kuona nchi kama hii ambayo tumekuja kupambana ni nchi ambayo iko chini kiuchumi, lakini tumeweza kukabiliana na hali hiyo. Hali ya hoteli haikuwa nzuri, hali kila kitu huku ni kitu cha ovyo ovyo tu, lakini wachezaji wetu waweza kukabiliana na hali hiyo. Unaweza kuamini leo mchana hata maji hotelini hakuna, lakini ni jambo zuri tu, wachezaji wetu wameelewa na tumeweza, lakini ndio hali ya uchumi ya nchi hii, huwezi kusema ni hujuma, ni hali ya uchumi ya nchi hii kwamba baadhi ya mambo yana shida. Otherwise tunawaombea, tunawatakia kila laheri wapenzi wetu walioko nyumbani, waendelee kushangilia, waendelee kutuombea. Sisi tuko huku tunawakilisha na tuendelee kupambana.
Yes, hapo umeweza kumsikiliza, huyo ni mwenyekiti ya bodi ya wakurugenzi ya klabu ya soka Simba Salimu Abdalla Try Again akiuzungumzia mchezo. Sasa sikiliza hapa akizungumzia na kuhusiana na dili la mchezaji Victorien Adebayor kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club.
Nimemwona ni mchezaji mzuri, lakini na taarifa naye kipindi cha nyuma niliwahi kuongea na agenti wake. Ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, lakini kwa bahati mbaya sasa hivi ameshasajiliwa Denmark. Kwa hiyo hapa anacheza kwa mkopo, lakini leo nimezungumza pia na agenti wake asubuhi, natoka nimefika nazungumza na agenti wake, na huenda nitaongea na rais wa klabu hii ili kuhakikisha kwamba anavunja benki ili huyu mchezaji asiende kule Denmark, ili abaki Simba. Ni mchezaji mzuri, ana spidi, ana nguvu. Sisi wote tumeona, na sio mechi hii, hata mechi ya Berkane alifunga goli mbili. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anastahili kuja kucheza Simba, sio kwenda kucheza Ulaya. Huyu ni mchezaji wa kucheza Simba. Asante.
Kwa makini kabisa umeweza kumsikiliza, huyo ni mwenyekiti ya bodi ya wakurugenzi ya klabu ya soka ya Simba Salimu Abdalla Try Again akijaribu kuongelea kuhusiana na Victorien Adebayor kujiunga na klabu ya soka ya Simba, ambapo kwa sasa mchezaji huyo anaitumikia klabu ya soka ya USGN ya Niger kwa mkopo akitokea katika klabu ya soka ya HB Koge iliyoko inashiriki ligi kuu ya nchini Denmark. Kwa hiyo kwa upande mwingine kupitia kwa Salimu Abdalla Try Again ameweza kusema kwamba Simba itaangalia uwezekano wa kumsajili mchezaji huyu, na kama kuvunja benki basi wataweza kuvunja benki ili wamsajili aje kusaidiana na wachezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa undani zaidi Simba wameweza kuona kiwango cha mchezaji huyu, kwa hiyo kwa upande mwingine wameweza kuvutiwa naye. Kwa hiyo kama ni mdau wa soka nchini Tanzania, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na Simba kumsajili mchezaji huyu, unawashauri nini? Kwa sababu tulishuhudia Simba katika klabu bingwa iliyopita waliweza kumsajili Perfect Chikwende, lakini mwisho wa siku hakucheza hata mechi 10 akaondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Na ukiangalia mchezaji ambaye alikuwa mzuri katika klabu ya Platinum ya Zimbabwe, na Simba waliweza kumsajili lakini hawakumtumia. Sasa hebu nenda kawashauri Simba kidogo kuhusiana na swala la kumsajili mchezaji huyu Victorien Adebayor kuhusiana na swala la kujiunga na klabu ya soka Simba. Dondosha maoni na comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.